Raheli kazi yake ni kumzaa Benjamin. Maana Bwana Yesu asifiwe, miaka kadhaa ijayo, miaka 400, miaka 600, alitokea mtu wa kabila la Benjamini na akaanza kujisifu. Haleluya! Na huyu si mwingine, aliitwa Sauli. Alipokutana na Yesu, haleluya, akambadilisha jina akaitwa Paulo. Aha, kumbe kazi ya Raheli ilikuwa ni kumzaa Benjamini na Benjamini amzae Paulo. Haleluya! Na siku moja Paulo anapiga kelele anasema, mimi ni Mwebrania wa Waebrania wa kabila la Benjamin. Huenda kazi ya Raheli ilikuwa ni kumzaa Benjamin, maana pasipo Benjamin hatuna Paulo, na kama hatuna Paulo hatuna andiko linalosema mambo yote hufanyika kwa ajili ya wema wa watakatifu wake. Huenda kazi ya Raheli ilikuwa ni kumzaa Benjamin, maana pasipo Benjamin hatuna Paulo, na kama hatuna Paulo hatuna fungu linalosema nimevipiga vita vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, sasa ninaingoja taji. Huenda kazi ya Raheli ilikuwa ni kumzaa Benjamini, maana pasipo Benjamini hakuna Paulo, na kama hakuna Paulo sina fungu linalosema je, ni nini kitanitenga na upendo wa Kristo? Je, ni njaa? Je, ni magonjwa? Je, ni adha? Je, ni nini? Huenda kazi ya Raheli ilikuwa ni kumzaa Benjamini, maana kama hakuna Benjamini hakuna Paulo, na kama hakuna Paulo hakuna fungu linalosema sitaionea haya injili ya Bwana, maana is the power to salvation, ni uweza